Karibuni mabinti.
Asante mtaalamu. Mtaalamu, sisi tuna shida.
Bila shaka shida yenu nimeshaitambua. Mabinti zangu, mnataka mabwana wawapende? Ndio.
Ndiyo mtaalamu.
Sawa sawa, msijali, ndo mmeshafika, mimi nitawafanyia mazuri. Lakini mpaka mtakimbia mabinti zangu. Watawapenda hadi mpaka watakuwa wanakimbilia. Wewe mama, nipe mkoba wangu jamani. Wewe kaka Loni. Njoo. Lakini mwenye tatizo namuona ni mmoja. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, naomba unisaidie.
Usijali binti, nitakusaidia. Sitakuomba kitu chochote. Ni wewe sasa, kama utanikumbuka, utarudisha fadhila kwa wakati. Umenielewa binti? Ndio. Dawa zangu ukizitumia kama nitakavyokuelekeza vizuri, utafanikiwa. Endapo ukienda kinyume na masharti, zitakuzuru wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu, nitakuwa makini, sitakosea na kuahidi kwa hilo.
Mimi nimemaliza. Na dawa nakupatia. Endapo ukikosea masharti ya hii dawa, siku ukirudi hapa utakuwa mtumwa wangu. Unanielewa? Unanisikiliza?
Shoga yangu, mambo mzima, mimi nimefika kusalimia. Vipi za siku?
Nzuri za mwaka mpya.
Nzuri, watoto wazima.
Sijakuona siku nyingi.
Mimi nipo.
Karibu.
Sema ubize.
Eti.
Asante.
Tupo hapa.
Mama wengine vipi?
Poa.
Sasa shoga yangu, mimi nataka nikuache.
Haya, asante, karibu tena. Uje basi.
Usiogope kaka.
Diana, kweli nimekumbuka. Vipi kweli ile hali ya yule mtu uliyempelekea dawa? Hujanipa mrejesho, una siku 2 umekaa kimya. Unafanya mambo yako tu.
Kaka, sijui unanikumbuka.
Hapana, sikukumbuki hata kidogo. Kwani vipi?
Mimi ndo yule aliyeniibiaga simu.
Nikuibia simu? Wewe toka lini mimi nikawa mwizi?
Basi achana nayo basi kaka, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo umenielewa au sio? Kivipi yani?
Unaonekana ni kijana mstaarabu, lakini mambo yako unayofanya mbona mfano nayo?
Kwani unamaanisha nini sasa?
Kama nilivyokuambia hapo awali, nimekuelewa.
Kweli mama, ile siku nilienda, nilifika nikakuta pamefungwa. Wakati narudi nilete jibu, nikakutana na rafiki yangu. Nikajaribu kumuelezea, akaniambia kuwa atanisaidia kuangalia kama yupo.
Sasa hapa mwanangu, umetoka huko, hujanipa hata mrejesho wowote, tunafanya nini sasa? Eh? Diana.
Natumaini kila kitu kitakuwa sawa. Maana rafiki yangu alipoenda ile siku, akaenda kumwangalia, akaniambia kuwa alimkuta, lakini sasa sijajua kama atakuwa ni yule. Sina uhakika katika hilo.
Vipi kwani au unataka nipeleke polisi?
Hapana, mi sijamaanisha hivyo. Nilikuwa nakuomba kama utapata muda tuje tuzungumze zaidi.
Basi poa. Shika nichongee namba sasa hapa. Shika. Kuna kingine labda?
Hapana, hiyo ndo namba yangu tu, labda utanipigia.
Poa, umemaliza. Ah, basi nenda.
Sawa, lakini mwanangu kuwa makini. Unapotaka kufanya kitu chochote, heri unijuze, uniambie, uniulize. Sawa Diana? Jitahidi uwasiliane na yule rafiki yako. Hakikisha kwamba mnanipa mrejesho wa kutosha. Sawa Diana? Umenisikia?
Ndiyo mama, nitajitahidi. Nataka nikimaliza hapa kazi niende nimfuatilie rafiki yangu.
Basi sawa. Osha vyombo haraka sasa. Na unavyojivutavuta, uvivu tu mwanangu.
Hamna mama, jamani.
Eh? Ukiambiwa kuosha vyombo, ila ukiambiwa kwamba haya kazulule, ndo zako.
Jamani mama na wewe, shaanza.
We naye Diana mwanangu, unajua mwanangu mimi nakupenda sana. Basi mwanangu, tatizo tepu nisikilize.
Najua mama. Nakupenda pia mama yangu.
Kweli. Sawa mwanangu, haina shida.
Haya mama.
Osha vyombo sasa.
Sasa hivi tunamaliza. Sawa.
Odi mtaalamu.
Karibu kijana.
Asante. Asante mtaalamu.
Sawa sawa. Nikusaidie nini kijana?
Mtaalamu, na shida, naomba niangalie, nina matatizo.
Sawa. Umeshafika, usijali. Asalamu alaykum walimwengu.
Alaikum salaam.
Kwanza kabisa naanza kuisoma barua yako kijana, naomba utege masikio yako kwa makini kabisa. Endapo nitasoma barua yako ambayo sio ya kwako utaikataa mara moja. Endapo itakuwa ni yako na utakubali mara moja.
Ndio shehe.
Naam. Nina jambo langu ambalo tayari limekwisha fika mahakamani na ni kesi na inavyoelekea naenda kudhulumika.
Sawa.
Nimenunua shamba, kumbe lile shamba tayari limekwisha uzwa mara mbili. Mimi ni mteja wa pili kwenye hilo shamba.
Sawa.
Sasa hiyo kesi imefika mahakamani, Na nimeomba niilete wakili pale mahakamani. Shauri yenyewe ni na namba ya 72 ya mwaka huu.
Sawa.
Unaona, kwa hiyo imebidi nikutafute baada ya kukupigia simu ukaniambia kwamba umekwisha toka ofisini, nije nikukute huku.
Sawa.
Nahitaji usimamie kesi yangu.
Sawa. Sawa. Okay, by the way, kukusaidia nitakusaidia. Lakini nilitamani sana niweze kupata details za kesi yako. Umesema kesi yako ni shauri namba 72 la mwaka 2025.
72.
Okay, hiyo sio mbaya. Kingine, mazingira ya kibiashara ya kiwanja kile yalikuwaje?
Kwanza uongozi ulikuwepo, uongozi wa kijiji mpaka uongozi wa kata, ambaye ni mtendaji pia alikuwepo kwenye mauziano, na walioniuzia ni mtu na mke wake, unaona, na walishirikisha watoto wawili, jumla ni watu wanne.
Sawa, uongozi. Sawa. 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 Sawa, watu wanne.
Watu wanne.
Sawa.
Na walifika pale waliilizia wao, na tukaandikishana mkataba, tukaja.
Sawa. Sawa.
Naanza kabisa kwanza kusoma mara moja na nili barua yako. Barua yako inaanza kwanza, ulikuwa unaumwa kichwa pamoja na miguu. Ni kweli ama si kweli?
Ndio. Kweli.
Tumbo huwa linakuuma pamoja na kiuno. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Visonga ulemba vyako huwa vinakukimbia kwa sababu ya kukojoa. Kweli ama si kweli?
Kweli mtaalamu.
Sawa sawa.
Unanisaidiaje?
Nitakusaidia lakini nina gharama sana. Je, utaiweza gharama yangu?
She, mimi naomba unisaidie habari za gharama baada ya kupona mimi nitatoa hiyo hela.
Ni sawa. Gharama yangu utaiweza kijana.
Kwani mtaalamu ni shilingi ngapi?
Tatizo hilo ni kubwa sana kijana.
Ndio.
Mimi gharama yangu huwa natibu ni 500,000.
She, hauwezi unipunguzia maana sina chochote na nitaka nipate labda tiba huku nikipambania hela yako.